Bwana, hii ni nyingine kutoka kwa Founder TZ ambaye ni Biamungu Lode kwa majina yake kamili kabisa, lakini Founder TZ ikiwa ni jina la kisanii. Sasa bana, Founder TZ tayari amekwisha wasili jijini Dar es Salaam kufuatia shavu ambalo amelipata kutoka kwa meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale. Sasa Founder TZ leo hii ameweza kufanya mahojiano na chombo cha habari cha Wasafi Media, na mahojiano hayo ambayo ameweza kuyafanya ikiwa ni kuhusu yeye safari nzima ya kutoka Kigoma kuja Dar, lakini pia kuweza kupata shavu la Babu Tale ambalo ameweza kumpatia kuweza kumbariki audio moja pamoja na video moja, na kuweza kusema kuwa atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023. Sasa Founder TZ kwenye mahojiano hayo ameweza kugusia mambo machache kuhusu maisha yake ambayo amekuwa akiishi pale Nyarugusu mkoani Kigoma pamoja na familia yake. Sasa Founder aliweza kugusia kuhusiana na ratiba nzima ya asubuhi kuweza kuamka, na yeye amesema kuwa yeye anaamka mapema sana na anaamka saa 11 alfajiri, na shughuli kubwa ambayo anaifanya ni kulima mboga mboga. Hapa na nukuu maneno ya Founder: mimi huwaga napambana na mfano pale nyumbani huwa nalima mchicha, na wahi asubuhi huwa nawahi kumwagilia mchicha nikiamka. Baada ya hapo naenda shule, na nikitoka shule ni mziki tu. Mwisho wa kunukuu. Bwana, haya ni maneno ya Founder TZ kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya nyumbani mara kwa mara katika maisha yake ya kila siku. Vile vile kipindi Founder TZ akiwa anafanyia mahojiano ndani ya Wasafi FM aliweza kuwekewa baadhi ya mabiti ya wasanii ambao hapa Tanzania wanafanya vizuri sana, ikiwemo biti la msanii Juma Jux katika ngoma yake ambayo amefanya na msanii Diamond Platnumz. Sasa kwenye ngoma hiyo ni ngoma ya Enjoy, tunafahamu kwamba ni ngoma ambayo imeenda viral sana na imepata mileage kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kufanyiwa challenge nyingi sana na kupata namba nzuri kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo Spotify na YouTube. Sasa Founder TZ aliweza kupita na mistari ya ngoma hiyo, huku watu wengi sana wakiwa wamecomment sana kupitia interview ambayo imefanyika leo kupitia Wasafi Media. Lakini Founder, kitu ambacho amewashangaza watu wengi ni kuweza kupita mule mule ambapo Juma Jux na Diamond Platnumz wameweza kupita na kupelekea watu kuweza kumuomba Juma Jux afanye chochote juu ya Founder TZ, kuonyesha upendo kiasi gani Founder ambao wameufanya kupitia uwezo wao wa kuimba na kuweza kupita mule mule kwenye mistari ya wimbo huo. Vile vile Founder aliweza kuwekewa biti ya nyimbo ya Kontawa ambayo ni Champion, na hiyo nyimbo ambayo imechukua taswira kubwa sana kuhusiana na maisha halisi ya Founder TZ ambayo amekuwa akiishi pale Nyarugusu mkoani Kigoma, yeye pamoja na familia yake kwa ujumla, na maisha ambayo Founder amekuwa akiyaishi kila siku anapoamka hadi anapolala. Lakini ngoma ambayo imeibua sana hisia hiyo Champion kupitia interview ambayo Founder ameifanya kuweza kurudia rudia kuimba. Vile vile waliweza kumpa akapela ya ngoma hiyo ya Champion kuweza kupitia ni kwa namna gani Founder ana uwezo wa kiasi chake kuweza kushika mistari ya nyimbo mbalimbali. Lakini Founder pia alipata bahati ya kuweza kuimba wimbo wake mpya ambao bado hajaurekodi, na ameimba vizuri sana, na wengi wakihusisha kuwa ni msanii ambaye ni mdogo, lakini kwa vile ambavyo amekuwa akiviandika watu wengi wamekuwa wakipenda, haswa haswa wengi wamekuwa wakimposti Founder TZ na kuonyesha love kiasi gani ambacho wao wamekubali kutoka kile ambacho Founder anakifanya kila siku. Sasa Founder tayari yuko Dar, na issue nzima iliyompeleka Dar ni kuhusiana na issue ya kuonana na bosi meneja wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale, ili kuweza ni kuona kwa namna gani wana boost kipaji cha Founder kusogea katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili kuweza kupush kipaji chake na vile vile kubadilisha hali halisi ya maisha ya Founder TZ pamoja na familia yake, hasa hasa mama yake mzazi ambaye kwa sasa wanaishi pamoja na ni muda mrefu toka miaka 3 nyuma. Ina maana sasa hivi Founder ana miaka 14, lakini miaka 3 nyuma, ina maana alivyokuwa na miaka 11 aliweza kutoka kwa baba yake mzazi na kuja kuishi kwa mama yake ambaye mpaka sasa ndio mama ambaye anaishi naye, mama yake mzazi ambaye anamlea Founder TZ na kuweza kumpa baraka zote alipofika hapa Dar na kuweza kufanya kazi nzuri zaidi ambayo anaitarajia kuifanya hivi karibuni. Sasa ishu nzima ya Founder TZ kuitwa na Babu Tale, hapa ZTV tumekuwa tukikuletea taarifa hizi bega kwa bega. Cha muhimu kabisa basi baki nasi kila siku, lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuletea, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.